Man of God, najisikia niongee kitu.
Ndio, ongea.
Ulimwengu wa roho ni ulimwengu wa sababu. Ili Mungu akubariki wewe kunatakiwa kuwe na sababu. Ili Mungu akupe unachotakiwa kukipata lazima kuwe na sababu. God can never bless you unless you have a reason, any genuine reason. Ndio maana nasema hivi, leteni hoja zenu muweze kupata haki yenu.
Haki zenu. Ndio.
Maanake haki haupewi mpaka kuwe na hoja. Nini kinachoitwa hoja? Hoja ni hitaji la msingi lenye kuelezeka likaeleweka. Maanake kama hauna hitaji la msingi kwa Mungu utoboi. Ni sawa na unamtaka Mungu kazi ili ukawadolishie watu mtaani upati.
Ni kabisa.
Kwa hiyo kwenye mazingira hayo sasa, ulimwengu wa roho ni ulimwengu wa sababu. Ili Mungu ambariki Ibrahim, na sio tu Ibrahim, not only Ibrahim, ilishuka kwa Isaka, ikashuka kwa Yakobo, ikashuka kwa Lawi. Ili Mungu ateme baraka kwenye familia ya Ibrahim, man of God, ilimlazimu Mungu kumtengenezea sababu Ibrahim ya kubarikiwa kwake. Unakumbuka alipotoka kupigana na mfalme Kedorlaoma kwenye Mwanzo 14:17 ukishuka mpaka 23. Ibrahimu akampa fungu la 10. Kwa fungu lile la 10 ni sababu tosha Isaka kabarikiwa, Yakobo kabarikiwa, na Lawi kwenye kitabu cha Waebrania sura ya 7 ule mstari wa 9 pale chini anasema, na Lawi naye imempasa kupokea fungu la 10 kwa sababu alikuwepo kwenye viuno vya baba yake hapo alipokutana na Melkizedeki.
Ndio. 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 Ya baba yake. Melkizedek.
Lakini baba wa Lawi sio Ibrahimu, baba wa Lawi anaitwa Yakobo. Maana yake Biblia ilitakiwa kusema na babu yake, lakini kwenye Biblia hakunaga babu, kwenye Biblia ni baba.
Ndio.
Ndio maana Ibrahimu ni mzee, amemzaa Isaka, akamzaa Yakobo.
Ndio.
Hatumuiti babu wa imani, tunamuita baba wa imani.
Baba wa imani.
Hata Ibilisi, ulimwengu wa roho umejaa sababu. Yani unamtafutia mtu kwa sababu kadogo, kwa sababu ni kakipele tu, lakini utaenda kuzikwa na kipele, lakini mwisho wako utaishia kukata mguu.
Ndio.
Kuna mwingine kidonda tu cha kwenye kucha alijikwaa, leo hii mambo yamekuwa makubwa, wanamwambia kwamba kansa inapanda, tukate mguu. Mtu wa Mungu nikwambie, ulimwengu wa roho Lydia umejaa sababu. Ili ubarikiwe wewe, Mungu anatafuta sababu ndogo ya kukubariki.
Yes.
Pia the same applied kuzimu, ili wakuangamize wewe wanatafuta sababu ndogo.
Ndio. Sababu.
Yani alikunywa chai yenye mchaichai, alafu kamchaichai kakamkwama hapa, akapelekwa hospitalini, wakajaribu kumtoa akashindwa, mkasi wakakata vibaya kolomeo.
Ndio.
Kwa hiyo wamemfanyia operation, kile kidonda kimefumuka, kinatoka usaha, kesho kutwa unamwambia kimeoza, una kansa ya koo.
Ndio.
Vitu vidogo vidogo mno. Kuna mtu yuko hapa, man of God, leo hii anaweza kuwa amepatwa na tukio gumu sana, lakini kulikuwa na sababu ndogo mno.
Ndio.
Kuna mtu amefukuzwa kazi kwa sababu ndogo sana, kwa kuangusha tu peni ya bosi. Kuna mtu ameachwa na kobelo, yaani Bashiru kampiga kibuti kwa sababu hii hajajibu message ya Tigo ya kuambiwa umeendeleaje habari za Jumamosi, ameuchuna.
Ndio. Na ukuta alikuwa mbali na simu.
Yes.